Swala la group kufanya mziki wa kushirikiana watu wawili watatu imekuwa ni shida sana, tatizo sana Bongo. Wengi wamekuwa wakifanya mziki wakiwa kubwa na paranganyika. Mmetengeneza chemistry nzuri ambao watu wanategemea kuiona inaenda milele. Tuambieni nyie, hii challenge ya watu kuparanganyika au kugawana kwenye masuala ya group na kuanza kufanya solo artist na nini, kwenu nyie mmejipanga vipi?
Naweza kusema kwamba moja ya kitu ambacho tulijiandaa tokea tunaanza ni hicho, kwa sababu tuliamini kwanza kupitia kundi, na kama unavyojua sisi ni binadamu, na binadamu mnapoishi zaidi ya mmoja kunakuwa na vitu vingi tofauti ambavyo vinatokea. So tulishajiandaa katika changamoto kama hizo, tulishajijenga kabla ya kupitia au kabla ya kufikia katika hizi nafasi tulizokuwa nazo. That's why unaona tumeweza kudumu katika miaka yote hiyo, hujasikia hili wala lile. So ni vitu ambavyo tulikuwa tumeshajiandaa navyo tayari, na ndio maana unaona Mwenyezi Mungu anajalia tunazidi kuvuka na mpaka leo hii tuko pamoja.
Sawa, experience ya kufanya kazi na mchukue huyu hapa, huyu nishamalizana. Experience ya kufanya kazi na wasanii wakubwa top list ya Bongo, Harmonize na Rayvanny. Kwenu nyie mlijipanga vipi na mlifanyaje kazi kuweza kufanya kazi na wasanii wawili bila kuwa na complain yote?
Sisi ni wafanya biashara, lazima tujipange, lazima tuwe ready kufanya biashara na mtu yoyote hapa duniani, sio Tanzania tu. So mtu yoyote ambaye tunahisi tunaweza kufanya naye biashara, ikiwa ni yeye au sisi, basi tunakaa mezani na biashara inafanyika. So haiwezi kawa ngumu kwao, ni kwa mtu yoyote yule ambaye tunahisi tunaweza kufanya naye biashara, mipango kukaa mezani, basi tunafanya naye. So hata kwao pia nafikiri ilikuwa hivyo tu.
Okay? Harmonize kawapongeza sana kwenye kila kienda, na wapongeza sana na Mabantu na hata kwenye collab na hisi yeye alianza kuomba, right?
Yeah, tulikaa kwa yani ndo mtu ambaye tulianza naye kufanya biashara.
Watu wanajaribu kuuliza kwa nini collab yenu na Rayvanny hamjaipa airtime sana kuipost na vitu kama.
Tunacheki yani tusubirie kama vingine vilivyosubiriwa, kwa sababu vilitokea tu bila kumwambia mtu yoyote kwamba kuna collab ya mtu fulani, kuna collab ya mtu fulani, zilitokea tu. So nafikiri pia watarajie tu chochote kutokea.
Tumefika Mtwara, nyie ni wasanii ambao mna experience na hizi show kubwa. Rudi hivi ndugu yangu, toa na nani? Mna experience na hizi show kubwa kwanza kwenye mziki mnene, hii ni mara yenu ya ngapi kufika hapa?
Cha kwanza unapozungumzia Mabantu basi unazungumzia kama ni nembo ya kusini au ni wasanii kutoka kusini. So kwetu sisi imekuwa ni mara ya kwanza kabisa kurudi nyumbani kuja kufanya show, na imekuwa baraka pia kwa sababu tumekuja na EFM mziki mnene, so na imani show litakuwa la kibabe na itakuwa mziki mnene kweli haswa. Yeah.
Sawa, wanataka wakuone kidogo ndugu yangu.
Okay.
Bwana, mwaka huu umekuwa baraka sana kwenu.
Hey, kabisa mshukuru Allah.
Yeah. Mlijipanga vipi na kuweza kukamata kila engo kwenye industry ya Bongo Flava?
Nafikiri tuna kama ulivyosema tuna nini wa muda mrefu au sio, tuna experience ya kutosha especially kwenye mziki. Kwa hiyo mziki unahitaji akili au sio? Unahitaji akili au kuinvest muda pia na pesa ili kuweza kuhakikisha una nini vizuri career yako. So tunavyovifanya ni vitu ambavyo tunajua nini tunavyovifanya ni vitu ambavyo tunavijua au sio?
Hivi ndugu yangu.
So sio vitu vya kushangaa. Tunawekeza vitu vingi sana kwenye biashara yetu ya muziki. Kwa hiyo lazima tuweze ku maintain hivi vitu vyote.
Sawa. Tamasha la mziki mnene huwezi kumwacha Baisa bwana. Hivi ushawahi kukosa tamasha la mziki mnene?
Eh. Sijawahi, sijawahi.
Mtwara ina mara ngapi kufika kwenye mziki mnene? Kwa sababu najua umeshakuja sana.
Kwenye mziki mnene ni kama mara tatu hivi.
Mara tatu.
Eh.
Sawa, una experience na mziki mnene, tuambie wana Mtwara wategemee nini mwaka huu? Kwa sababu vitu vingi umefanya.
Eh bwana, anachoambia kwamba kisu cha bucha kinazeeka na makali yake, au sio? Ng'ombe azeeki maini. Kwa hiyo waje pale tuwaoneshe kazi vijana, kazi inafanyikaje.
Okay.
Eh.
Sawa, una nyimbo nyingi sana. Waga wanatumia utaalamu gani kuselect ngoma ambazo unaenda kuperform, kwa sababu najua huwezi ukaperform ngoma zote jukwaa.
Ni kweli. Mara nyingi ninachofanya naangalia zile ngoma pendwa zaidi. Kwa zile ngoma pendwa zaidi ndo ambazo nitaziperform, na pia tunaangalia na muda pia, wametupa muda gani.
Okay.
Lakini kama muda unatosha, naweza kuimba hata siku mbili.
Watu wengi wanaulizaga kwa nini Baisa anapewa wa mwisho wa perform jukwani?
Sijajua ni kwa nini, lakini nafikiri ni mpangilio wa hai. Unajua ukilingiza nyani zee inamaliza kazi.
Uwanjani. Sawa, bado tunaendelea kupiga story of course na wasanii, njoo tupige story na Platinum kidogo. Platinum, inakuwaje babu?
Kama kawa mzee, good kabisa.
Uko vizuri mzee wangu? Bwana umechoka?
Hatujachoka ila uchovu wa safari, si unajua eh.
Mara yako ngapi kufika Mtwara?
Mara yangu ya kwanza kabisa kufika hapa.
Ya kwanza. Na Mziki Mnene ni mara ya kwanza.
Yeah.
Ushawahi kufanya tamasha lolote kubwa kama Mziki Mnene?
Yeah, nishashiriki matamasha tofauti tofauti.
Tamasha gani?
Kuna Bata la Dar, kuna Serengeti, kuna wanaita nini after school bash.
Oh.
Nimeshiriki.
Nje ya mkoa wa Dar es Salaam ni lipi?
Nimefanya mara pia CCM nini ile miaka 45 ya CCM nilikuwa pale.
Okay.
Yeah.
Wana Mtwara wanakuona kwa mara ya kwanza, waambie neno moja, unaanza na ngoma gani?
Bwana, tutaanza na Baby maana ndo ngoma yetu mpya. Tutaanza na Baby, wasikose kufika, wafike kwa wingi. Niko na bwana Mangi hapa pia.
Mangi na unaona Mangi?
Waje tu enjoy.
Naitwa Mangi.
Ni Mchaga tena.
Haya.
Nakubali. Of course tuko na ndugu yetu Malume Bobu.
Wagwan kama kaa.
Hey, inakuwaje? Pole na safari.
Asante mzee nambe.
Bwana, wewe ni mkongwe na haya matamasha makubwa.
Yeah man.
Mtwara ni mara ngapi ukipiga mahesabu hivi?
Ya nne.
Ya nne.
Yeah. Ya tatu ya nne.
Lakini kwenye Mziki Mnene
Mziki mnene si first time.
ni first time.
Yeah.
Sawa, wanakuja wanamtwara wanakusubiria kwenye tamasha la Mziki Mnene. Waambie kwanza. Tunaanzaje maana?
Itakuwa kitu kikubwa sana, ni massive na kuzingatia kiingilio ni free. Yeah man, na tumefika timu yote na nafikiri kwenye hizo mara zote ambazo nimekuja ni kabla my life, umeelewa? Yeah man, so tuna experience kubwa ya ku experience pamoja na watu wa Mtwara kwa sababu kuna project nyingi zimetoka since last time ambapo nilikuja.
Okay.
Yeah man.
Aliongea kauli moja, I think ilikuwa ni Roma, kwamba ukitaka kuona ukubwa wa hip hop, ukubwa wa mziki, mpandishe msanii wa hip hop jukwani, tofauti na wasanii wa kuimba.
Yeah.
Hii wewe ni kweli, na labda jukwani unapendaga kuwa msanii wa ngapi? Kupanda, wa kwanza au wa mwisho?
Whatever the case, whatever timetable ambavyo unakuwa napanga, unakuwa unajisikia comfortable. Sometimes naweza nikajipima, naweza nikamwambia tu mzee wa box ukitoka wewe napanda mimi. Kwa sababu pengine watu wa Singeli wanaamini wenyewe wanafanya vizuri sana kwenye show. Ya nne.
Ya nne.
Yeah. Ya tatu ya nne.
Lakini kwenye Mziki Mnene
Mziki mnene si first time.
ni first time.
Yeah.
Sawa, wanakuja wanamtwara wanakusubiria kwenye tamasha la Mziki Mnene. Waambie kwanza. Tunaanzaje maana?
Itakuwa kitu kikubwa sana, ni massive na kuzingatia kiingilio ni free. Yeah man, na tumefika timu yote na nafikiri kwenye hizo mara zote ambazo nimekuja ni kabla my life, umeelewa? Yeah man, so tuna experience kubwa ya ku experience pamoja na watu wa Mtwara kwa sababu kuna project nyingi zimetoka since last time ambapo nilikuja.
Okay.
Yeah man.
Aliongea kauli moja, I think ilikuwa ni Roma, kwamba ukitaka kuona ukubwa wa hip hop, ukubwa wa mziki, mpandishe msanii wa hip hop jukwani, tofauti na wasanii wa kuimba.
Yeah.
Hii wewe ni kweli, na labda jukwani unapendaga kuwa msanii wa ngapi? Kupanda, wa kwanza au wa mwisho?
Whatever the case, whatever timetable ambavyo unakuwa napanga, unakuwa unajisikia comfortable. Sometimes naweza nikajipima, naweza nikamwambia tu mzee wa box ukitoka wewe napanda mimi. Kwa sababu pengine watu wa Singeli wanaamini wenyewe wanafanya vizuri sana kwenye show. Kwa mimi nataka kuona ile level yao ya mzuka. Baada yao mimi naweza nikafanya nini? Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa ni mtu ambaye nasema na popote na fit, nategemea na timetable, sijai kucomplain timetable yote, ikiwa nafunga show naanzisha au nipo katikati.
Sawa, kuna juzi tumalizie na ile juzi kauli yako ile. Tajiri ilikuwaje?
Yeah man. Sasa so hiyo unavyosema wealth, possession of wealth, umeelewa? Hiyo ni kila mtu ambayo ni ndoto zake kuwa nazo. Kwa hiyo hapa katikati kumekuwa kuna recent, kumekuwa kuna kasumba ya vijana kujipa majina mengi, umeelewa? Lakini the mantiki ya kuongea vile kwamba mbona watu ni waoga kusema kwamba wao ni matajiri, lakini kila mtu anataka kusema labda sijui ana nini ana nini ana nini na nini, lakini you too afraid kusema wewe una nini, kwa sababu unajua kabisa majina unaojipa kwenye mitandao, majina unaojipa Instagram havi reflect na kile kipato unachokipata. Kwa hiyo cha msingi ni ku make money, cha msingi ni kuwa na hizo figures zinahesabika kwenye account kuliko kwenye kuongea sana Instagram.
Maisha yako halisi. Sawa, moja ya collab ambayo imesifiwa sana kwa mwaka huu ni collab yako na Conboi, ingawa bado ina muda mfupi sana.
Yeah.
Kwa nini ulimselect Conboi na kwa nini unahisi hii collab imekuwa kali sana?
Kwanza nafikiri kwanza Conboi na nafikiri na mimi ni mtu ambaye muziki wetu inaendana sana, una reflection ya mtaani, umeelewa? Watu wakikuwa watu wa comedy sana, umeelewa? Watu ambao pengine hatujabase sana kwenye kuongea vitu vyetu personal, tumekuwa tuko base zaidi kwenye kuongea vitu vya mtaani, umeelewa? Kwa hiyo na pili Conboi watu wanakuwa wanapenda sana kuona kazi zake zikifanyika, umeelewa, akitoa kazi. Na tatu nafikiri kuna kazi nyingi zilitoka ikiwemo Serikali Kuu ya Mizuka, tuka Country, Lunya, nini na nini, lakini Conboi zile kazi alikuwa anakuwa hayupo. Kwa hiyo ilikuwa inatokea inaonekana kwamba pengine labda Conboi labda vile ametengwa au familia inaonekana kwamba kuna umbali, kuna gap. Lakini mimi Lunya, Conboi, Country, watu wote ni familia, ndio maana najaribu kujitoa kwa kila mtu kuonesha uwezo wetu wa kufanya kazi.
Carrymastory Live.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele.